Mathayo 26. Mathayo 26 kuanzia 36.
Mathayo 26 kuanzia mstari wa 36.
Ehe. Ya.
Neno la Bwana linasema hivi: Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane.
Kisha Yesu akaenda nao pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane.
Akawaambia wanafunzi wake,
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
hata niende kule nikaombe.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Akachukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia,
Ndipo akawaambia,
roho yangu ina huzuni nyingi
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
kiasi cha kufa. Kaeni hapa, kesheni pamoja nami.
Kaeni hapa, kesheni pamoja nami.
Akaendelea mbele kidogo,
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba
akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu,
akisema, Baba yangu, ikiwezekana
ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
kikombe hiki kiniepuke,
walakini si kama nitakavyo mimi,
walakini si kama nitakavyo mimi,
bali kama utakavyo wewe.
bali kama utakavyo wewe.
Akawajia wale wanafunzi,
Akawajia wale wanafunzi,
akawakuta wamelala.
akawakuta wamelala.
Akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
Akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha nami hata saa moja?
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Tungojee hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa kuna kitu, unajua niliwaambia kama umekuwa kiroho, mimi nafundisha D. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ABC watu wengi wamefundisha ulimwengu karibu mzima. Mimi naingia D. D ni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu alikuwa na wanafunzi wake wote 12. Lakini akawachukua tunaenda kuomba. Lakini kufika kwa eneo la maombi tena akachagua watatu. Wanaenda. Kumaanisha katika kundi la Yesu kulikuwa na watu wa viwango tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Si ati aliwachukua wote wakaenda, lakini wakafika mahali wakasema sasa ketini hapa. Akachukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo na wakasonge. Unaona? Lakini hao wengine wamebaki. Na hata ukiangalia kuna mahali alikuwa anafika mahali pa kuponya mtu, anaacha wengine nje, anaingia na Petro na Yohana na ule mwingine, wanaingia kwa hiyo kufufua. Kwa hao wengine wanabaki nje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walikuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta hapa Yesu kile amefanya, anajua kabisa huyu kiwango chake ni hiki, na Yesu mwenyewe akajua Petro anaweza kesha pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijua Petro anaweza kesha pamoja nami, na ndio maana alichukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo wasonge mbele waombe pamoja na nani? Na Yesu. Lakini baada ya Yesu kwenda ili waombe, yeye anajua wanaomba pamoja na kina Petro, anafika mahali anakuta yeye peke yake ndiye anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Aliporudi akauliza, kwani wewe huwezi kesha pamoja nami hata lisali moja? Umelala. Lakini hapo hatujaambia, je, Petro alimjibu vipi? Alinyamaza tu, akawa na jibu lake kwa akili yake.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mahali Yesu alijua, na katika maombi yake kuna vile alikuwa anaomba, anamwambia Mungu, ikiwezekana hiki kikombe kiniondokee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika yale maombi tena anarudi anaomba, si vile mimi nataka, iwe ni vile wewe unataka. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke kule nyuma wanafunzi wake walisema, kwa vile hao wa hii kijiji kimetudharau, tuitishe moto kama Yohana. Akawaambia, nyamazeni, nyinyi hamjui ni roho gani mnao, si ndivyo? Lakini sababu Yesu alijua akisema ndio, moto unashuka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu yeye alijua, yeye ndiye akisema ndio, moto unashuka. Akasema, sikiza, nyinyi hamjui ni roho gani. Mimi sijakuja kuangamiza, nimekuja kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Yesu anaomba, anasema ikiwezekana hiki kikombe kiondoke, na tena naongezea, si vile mimi ninataka, lifanyike vile wewe unataka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa unajua, hapa wanadamu ndio mahali tunakosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi tukienda kuomba tunataka Mungu afanye vile tunataka sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu wewe unaenda kuomba na unataka Mungu afanye vile wewe unataka. Lakini wewe hutaki kujua Mungu anafanya hivi kwa sababu gani. Hutaki kujua mapenzi ya Mungu katika hiyo tatizo unapitia, hutaki kujua. Wewe unataka na unataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Sababu unajua tuko na shida ndio. Na hata ile si shida ya Yesu alikuwa nayo ni shida ya kifo, na anajua anaenda kukufa, na anaangalia kile kifo ambacho atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka anasononeka, anaumia, anamwambia ikiwezekana naomba hiki kikombe kibadilike, lakini si vile mimi nataka, vile wewe.
Unataka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani anaomba hilo? Si kila mtu anataka atendewe haraka sasa na sasa hivi, si kesho, leo. Kwanza inatakana kabla nikifungua macho huo umeshatenda tayari. Lakini unakuta umeomba, ile ombi limekawia, mpaka unafika mahali unasema mimi ni kama Mungu asikii. Mwingine anasema Mungu anachelewa, acha niende kwa haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa inaonekana wewe unapoomba, kitu cha kwanza unafaa kujua kuna sababu imekuweka mahali upo. Ile sababu unaweza kosa kuijua, sababu hiyo sababu iko na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na amekupitishia hapo ili jambo fulani litendeke. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sababu hata ile safari nilikuwa naenda, nilikuwa nimezuiliwa nisiende. Kumbe kuna watu nitawahudumia kwa gari. Nilikuwa naambiwa nisiende. Kumbe kuna sehemu nitasimamia katika ile shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaomba Mungu aniongoze na anilinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tulipofika karibu kukaribia, dirisha ya chuma ikatoka juu ikavunja gari la mwingine hapo chini. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua mimi nilishukuru Mungu. Wengine wanasema mimi nashukuru Mungu kivyangu sababu najua nini kinatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Chenye kilinifurahisha ni kwamba iliangukia tu bonnet nikavunja vunja hiyo gari, lakini kila driver ako salama. Kila kitu kiko salama, na akasimamisha hiyo gari hapo pole pole, ako salama. Chuma itatengenezwa, mwanadamu anatengenezwa.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hapa lazima tujue mapenzi ya Mungu ni mazuri baada ya kupitia hili jambo ninapitia. Mapenzi ya Mungu ni mazuri sababu Mungu, kitu cha kwanza, Mungu anasema alichagua vitu vidhaifu ili aviaibishe vile vina nguvu. Labda wewe unapitia hii shida ili watu wakudharau. Unapitia hilo tatizo ili watu wakudharau, ili kesho akikuinua yule aliyekudharau aseme kweli kuna Mungu. Kama Petronila amefanyika hivi, Mungu wake kweli ni Mungu. Kama Juliana amefanya hivi, Mungu wake kweli ni Mungu. Kama Mariamu amefanya hivi, Mungu wake kweli. Sababu kuna vile huyu mtu alikuwa amekudharau ndio aje aseme ni kweli, vile nilikuwa nafikiria sio vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile jambo unapitia wewe unang'ang'ana kupona saa hiyo hiyo. Na kwa hiyo yule mtu Mungu alitarajia akuone ukiwa katika hali hiyo, kabla hajakuona hauponi. Unajua mimi nikieleza ukweli unashtuka, eh? Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida ingine unapitia na Mungu ameweka mtu mahali akuone, akudharau kabisa, akuone huna maana. Akisha kuona Mungu sasa atamwambia sasa mtazame leo. Anashtuka kuona yale mambo imetendeka. Fulani alikuwa ananiombaomba hapa majani hapa, sasa yeye ndiye ako na friji, soda ziko kwa friji. Yaani haamini macho yake. Mpaka mwingine anapanguza vizuri macho anasema ninaota ama ninaona. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ile shida ambayo tunayo, muujiza unachelewa sababu hatutafuti utukufu wa Mungu katika shida zetu. Halo. Hata mwingine kwa vile ameomba sana, anaona nimeomba sana leo ninalala tu. Nimeomba kama niliomba jana Mungu hajatenda. Naomba lini paka lini nitaomba? Sasa wewe unalala tu. Ndio maana kina Petro anasema kama hii imeshatabiriwa iko, naomba nini? Jamii nilale zangu. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Yaani kuna jambo naliona kama hii hata mwenyewe ameshatutabiriwa. Ya hakuna. Jamii nilale zangu. Wewe jiombee. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna kitu Mungu anataka kifanyike ili wewe uweze kutolewa katika shida. Vile Yesu alikuwa anapitia, yeye alikuwa anajua yale ataenda kumkuta katika huo muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia, ukisikia kitu kikisemwa kama kuna uungu ndani, usidharau. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengine wanasema, ningekuwa wakati wa Nuhu ningeingia kwa safina. Uongo. Halo. Hata saa hii kungekuwa na Nuhu mwingine saa hii, hakuna mtu mwingine atamshika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu niambie, ukiwa saizi hii umeambiwa mvua itanyesha, safina itengenezwe, alafu ongeza miaka 40 kwa ile uko nayo, bado utakuwa na imani mvua itanyesha? Tuelezane ukweli. Utakuwa na imani mvua itanyesha? Sababu unajua Nuhu hakuambiwa mvua itanyesha mwaka gani. Halo, aliambiwa tu mvua itanyesha, hakupewa siku. Sasa mtoto akazaliwa akakaa mpaka miaka 40, akiambia mvua itanyesha. We, mimi tangu nizaliwe wape si vitu nilisikia tu babu akisema na amekufa akisema, na mimi ndio niko nimeshamaliza miaka 40 hakuna mvua imenyesha. Toa ujinga hapa, enda soma.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu hakumwambia kwamba hii mvua itanyesha siku fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukija hapa kwa ni Samueli alienda kumwekea Daudi mafuta. Mungu alimwambia tu, nimejichagulia mfalme katika nyumba ya Yese. Halo, si tumesoma hapo? Sasa Eliabu alipokuja na misuri akitembea hivi akikohoa tu inzi wote wanasirai. Sasa unakuta anasema sasa ninaona Masihi wa Bwana ako hapa mbele. Tuja hata yeye alikuwa hajui ni nani anachaguliwa. Alimwambia tu mfalme atatoka hapa. Lakini siku ya kuchaguliwa hajui nani anachaguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu aliambiwa kwamba mvua itanyesha, hakuambiwa siku mvua itanyesha. Yeye peke yake ndiye aliambiwa, ndiye anajaribu kusisitiza watu, wanatoa hapa ujinga wako, wewe umezeeka vibaya wewe. Tangu ile nizaliwe unasema tu mvua itanyesha, miaka 30 imeisha. Kwani hiyo mvua itanyesha lini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuta lile jaribu ambalo unapitia, Mungu anangojea watu wa kudharau mpaka wakufikisha kwa mchanga. Sasa saa ile atakuinua waje tulikuwa tunafikiria ndiye amekufa, kumbe sasa ndio wanakuja kukuomba msaada. Jamani, naomba nikopeshe 10,000 hapo. Na unampa, naambia hata usirudishe. Sikukopeshi na au unataka 10,000, wacha mimi nikusaidie na 5,000. Mimi nimekusaidia na 5,000. Hiyo ingine enda tafuta huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapa Yesu peke yake ndiye alikuwa anajua chenye kinaenda kutendeka. Hao wengine wenye wanaambiwa waombe hawana uhakika na chenye wanaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile hawana uhakika, wao walikuwa wanafanya mambo kawaida. Sababu tangu Yesu aanze kuwahubiria, ho nitakufa, ho nitakufa, ho nitakufa, mpaka wakazoea hayo mahubiri. Sababu unajua katika kanisa kuna watu wanazoea mtumishi. Kwa hiyo hata mtumishi aseme kitu cha maana, hii tumezoea. Hizi tumezoea, hata Jumapili iliyoisha si aliongea hizi vitu hapa. Si tumezoea hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kuzoea utakuja kushtukia wakati umefika ambao hujajitayarisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hii nimewaambia kuna watu wamepiga nini mtihani kwa mtandao wakanichukua wanipe kipindi. Mimi nilikuwa najua. Sasa mimi wameniambia. Je, wewe unajua? Si mimi ndio nimekwambia. Kwa hiyo wewe nikwambie leo tumalize mwezi. Mtumishi alisema hii kipindi kinaanza kesho. Labda Mungu amesema hivi, niwe na matumaini kwamba kanisa la Super Power Ministry litakuwa na kipindi katika redio. Na ndio maana nimekusia ati kwa vile niko nayo niende haraka haraka. Mpaka hata Nuhu alipoambiwa tengeneza safina alipewa mpaka ma measurement. Enda pima urefu huu, pima upana huu, hapa pima madhabahu hii, mahali ndovu wanakaa tengeneza inua, mahali simba wanakaa fungia hapa simba, fungia hapa ndovu, fungia hapa chui, fungia hapa. Akapewa maelezo yote. Lakini kama angeambiwa tutengeneza safina, kwanza alikuwa hajui safina ni nini. Sasa tunaita meli. Halo. Nuhu ndio mtu wa kwanza kutengeneza meli. Ngoja nitumie ile lugha inaeleweka kulingana na mtandao huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nuhu ndio mtu wa kwanza kutengeneza nini?
Meli.
Meli. Alikuwa hata anatengeneza kitu chenye hajui kinakaaje. Yeye amepewa tu measurement. Kata hii, tengeneza mti wa mshita, weka huku, weka huku, weka, inua hapa madhabahu, inua hapa, weka hivi. Yeye tu alikuwa anaweka vile nini. Sasa kaambia hapa ndovu watakaa hapa. Hapa simba watakaa hapa.
Hapa nini watakaa hapo. Hello? Na mifugo yake akawa amepewa mahali watakaa. Kwa hiyo hakuambiwa ni nini anatengeneza, kinakaaje. Sio eti wewe unaenda na kina picha ya viti kwa fundi, unamwambia fundi nataka kiti kama hii. Yeye hakuwa na picha chenye anatengeneza.
Hata kulikuwa na simu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwenye amepewa ujumbe ndio anafaa kusisitiza ule ujumbe mpaka ufike mwisho.
Mwisho.
Haijalishi hapa katikati watu watadharau ama watafanya nini.
Amen.
Lakini sisi wanadamu, kwa vile nimeambiwa kutakuwa na kipindi kwa radio, sasa mimi naanza, sasa tunaanza mchango. Kuanzia next week tuko kwa radio, utachanga mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu ukose kuchanga, kipindi kipotee. Sasa hivyo tunatangaza injili ama tunafanya nini? Kwa hiyo hata mwingine akija kuinuka anataka kuweka kipindi, Super Power tunajua waliweka kipindi siku tatu pale wakashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama Mungu amesema tukanyage, unakanyaga na unakuta pesa ya kipindi hata si wewe, hata si nyinyi mtakuwa mnatoa. Labda mtakuwa mnatoa, mtatoa tu ya kwanza na ya pili, ya tatu. Lakini hizo kuendelea, Mungu atakuja, wewe hii kipindi changu nataka kiendelee, hakikisha. Utakuta tu amekuja amesema mimi nitasimamia hicho kipindi mwaka mmoja. Sasa shida tu sasa ni mimi tu nijipeleke. Halo.
Amen.
Vile kule nimeambiwa niwe napewa 10,000 transport ya kunipeleka kuhubiri, alafu kulala watalipa, chakula watalipa. Sio ni raha. Lakini siko kwa raha ya dunia. Sababu ina
Ina mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua watumishi wengi wanang'ang'ania town. Si ndivyo? Hapa Eldoro anajua nikihubiri Eldoro sasa ile wamevuna nitapata nini inaitwa malimbuko eh? Sasa ile wamevuna na sasa ile wanalima utapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiende kufanya huduma ukitarajia. Fanya huduma ujue unamfanyia nani na malipo yake atakulipa kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Yesu ndiyo huyu, ana uwezo mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Ana uwezo mikononi mwake. Na kama mwanadamu wa kisasa apewe uwezo wa Yesu saa hii, nakwambia hata hii dunia ataizima na dakika mbili. Anataka kuhakikisha aone vile watu watapumua. Bwana Yesu asifiwe. Ule uwezo Yesu alikuwa nao ulikuwa uwezo mkubwa. Ni vile tu alikuwa anafanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Hata shetani alijaribu kumcontrol atumie mapenzi yake, akashindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua shetani hafanyi dhambi, lakini anakushawishi wewe ufanye. Na ndio maana mtu akishaua akasema, nimeua, ningejua sababu ni wewe sasa. Sasa mwenye alikuwa ndani yako akisema uue ameondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa Yesu anaomba, anasema ikiwezekana hiki kikombe kiondoke, na kama haiwezekani iende vile wewe umepanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unapoomba hata ukute uko na shida kubwa vipi, hebu jaribu kuambia Mungu mapenzi yako, si vile mimi nataka mimi. Na Mungu akisha kuondoa anakuondoa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa baada ya Yesu kupitia ile shida, kuna shida nyingine? Hakuna. Tunaelewana? Baada ya Yusufu kuuzwa na akawekwa kuwa kiongozi, kuna shida nyingine alipitia? Sababu alivumilia yale mateso Mungu alimpitishia.
Yesu alivumilia yale mateso ambayo Mungu alimpitishia, sababu kulikuwa na sababu ya Mungu nzuri ndani ya yale mateso. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Kwa hiyo unaweza kuwa unapitia mateso kwa ajili ya Mungu na ujui, unataka kupona haraka. Unapitia shida kwa ajili ya Mungu, unataka hiyo shida iishe haraka. Saa hii anza kutafuta, ambia Mungu, najua unajua kila kitu hapa, mimi ndio sijui. Katika haya mateso yangu naomba tu mapenzi yako ifanye nini? Itendeke. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna kitu niliwahi waambia hapa. Huwa niliambia tu Mungu jambo moja. Mtu ameenda kutafuta pesa zake kwa Illuminati huko, alafu aje atoe mtoto wangu sadaka. Mimi nilimzalia yeye awe tajiri?
Haiwezekani.
Eh? Mimi nilimzalia mtoto wangu yeye awe tajiri? Yeye kama yeye anataka utajiri wake, apeane watoto wake. Na akifika mwisho ajichukue mwenyewe, aache nyumba yake mahame. Kobu usiwagae ndani na inaitwaje? Kuna wageni wengine wanaingia kwa nyumba haraka haraka.
Popo.
Popo. Hiyo nyumba iwe ya popo.
Ati haraka haraka.
Hello. Watu wanatamani uzao wao uendelee, mtu anachukua uzao wake wote anapatia nini?
Shetani.
Shetani.
Eh.
Toa mtoto wa kwanza anatoa, toa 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 paka mke toa.
Eh, apate mali.
Mali unapata ya lini? Huyu mtoto umemtoa kafara, labda umemtoa kafara akiwa form 4.
Kafara.
Sasa ile umemtoa kafara, labda angemaliza form 4 angekulisha ile miaka imebaki yote. Sasa angalia, umemtoa mtoto kafara, umepewa milioni 2, tena wa mashetani wanataka ishi haraka, uitishe zingine. Halo. Tena unapeana mwingine. Wale watoto wangekulisha miaka yako yote.
Unaweka ndani ya mchanga.
Umeweka ndani ya mchanga. Halafu mwisho ukishatoa wote ni wewe tena ujitoe.
Eh.
Sasa una mali unaachia nani?
Hakuna. Hakuna sababu ni maisha ya Illuminati. Maisha ya mashetani.
Mali unaachia nani sasa?
Hakuna.
Unajua watu wanaingia bila kujua. Sasa mali umeachia nani? Umetoa watoto wote, umetoa paka mke, umetoa paka ndugu zako, umetoa kila mtu. Sasa umebaki mwenyewe. Sasa hata ukiangalia unaambiwa ni ukiwa wewe mwenyewe uambiwi ni wewe unaenda kutolewa sadaka.
Najitoa.
Unajishtukia tu wamesha kuchukua.
Eh. Illuminati hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sieri ning'ang'ane mtoto wangu afanye form 4 na nimuombee aanze kupigana na maisha. Hata kama atakosa kazi mwaka mzima, lakini apigane na maisha ili akipata kazi ajue nimetoka kwa shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio uchukue pesa ya mwaka mmoja hapo, ung'are tu mwaka mmoja. Halo? Ujenge nyumba, ukute hiyo nyumba huwezi lala. Ukilala mnapigana usiku na watu ambao wajui.
Na mashetani. Hawaonekani.
Halo? Sasa hiyo ni nyumba. Kwa hivyo hii nyumba umejengea nani? Hii nyumba umejengea nani? Umejenga nyumba nzuri yenye huwezi lala ndani.
Kai ndani.
Umejengea nani? Si heri ujenge tu room moja yenye utalala ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sababu watu wanaingia huko bila kujua kwa sababu ya sifa. Wacha sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wale wa kuingia kwa hiyo madini ni kwamba wanataka sifa, na ile sifa huwa ni ya muda mfupi, manyumba yao yanabaki mahame. Hakuna mtoto amebaki, hakuna mjukuu, hakuna nini wala nini. Yeye yuko ile yuko.
Yes, mapopo peke yake.
Na haya maroho yanafuatilizia mpaka uzao wako. Mahali msichana ameolewa yanamfuata huko.
Hawataki wewe.
Sababu hakuna kitu kwa boma chenye watachukua. Si wanafuatilizia za hiyo boma zilienda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana Yesu hapa alitafuta mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Alisema si mapenzi yangu, mapenzi ya
Ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinasababisha tusiombe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu malizia hapo kwa mstari 20 na ngapi? 42.
Mstari wa 42.
Ehe.
Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki nikiniepuke
Ehe. Akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe kiniepuke
nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe.
nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Unasikia? Hebu endelea.
43.
Ehe.
Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito.
Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito.
Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu
Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale.
akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake
Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, leteni, twendeni sasa, laleni sasa, mpumzike, tazama saa inakaribia,
akawaambia, leteni sasa, laleni sasa mpumzike. Tazama, saa imekaribia, na mwana wa Adamu
na mwana wa Adamu
anatiwa katika mikono ya wenye dhambi.
anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Halo. Wewe unasikiaje hilo? Mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya mwenye.
Dhambi.
Kwa sababu gani? Saa ile uko kwa mateso, inaweza kuwa katika yale mateso ni Mungu amekuweka katika mikono ya hawa watu wa kutesa. Sasa sababu ya Mungu, Mungu anataka hawa watu wajue Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Kama Yesu alitiwa katika mikono ya wenye dhambi ili apitie nini? Mateso. Sasa hapa na sisi tunapopitia majaribu, kuna kitu mbele ya Mungu ambao Mungu anatarajia kifanyike. Sasa unakuta baada ya sisi kuona lile jambo, tukianza kuomba tunalazimisha Mungu afanye vile sisi tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama huyu mtu analazimisha Mungu afanye vile Mungu anataka, na Mungu kukupitishia pale, kuna jambo alikuwa anataka lifanyike. Sasa wewe hebu niambie, ni jambo lako litafanyika ama ni la Mungu litafanyika?
Ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa ni sisi tuombe tusije tukaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Sababu na ndio maana niliwaambia ile Jumapili iliyoisha, ukiona umefika mahali hautamani kabisa neno la Mungu, ujue umepagawa. Usingojee kuambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Usingojee kufanya nini? Kuambiwa, jua tu nimepagawa. Yaani nachukia neno la Mungu. Hebu refresh mwenyewe sasa, sema hapa, jua ni yani, hadi usingojee uambiwe na mtu. Jua tu nimepagawa. Ambia Mungu nisaidie, nimepagawa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua kuna vitu shetani anafanya ili kututoa katika neema ya Mungu. Na akiona umeng'ang'ana atafanya jambo ili wewe usiombe vile unafikiria kuomba.
Aje akuteke. Na hiyo ndiyo hatari. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu, anatupenda na anatupenda sana. Tuseme kwa mfano, Musa aliambiwa enda toa wana wa Israeli Misri. Na huyo Musa Mungu akamwambia, mimi Mungu.